Comments havisaidii chochote yani.
Au sio eh?
Yeah, mtu anafanya vile labda anaona labda anaongeza kitu, lakini mimi sidhani kama anaongeza kitu.
Basi sawa sawa. Sasa kuna swali lingine, una accept vipi collabos?
Collab mimi nategemea na nyimbo nayo itakuja. Ngoma ikiwa kali, lakini sio, yeah.
To anybody, si kwa A-list artist tu, yani kwa kina Likes yao kina nani, track ikiwa kali unaweza kufanya.
Ananicheki ngoma ikiwa kali, ngoma ikishakuwa kali mimi nakubaliki ngoma kali. Then kuhusu collab management ndio anajua nafanyaje. Mimi namwambia tu mwanangu, hii ngoma kali sana, mimi nimeipitisha. Ongea na uongozi wangu. Kwamba uongozi ukishanirudia hautauliza tena kwamba vipi umekubali kufanya.
Okay.
Mimi tu bwana, hii ni ngoma kali. Ngoma ikishakuwa kali inamaanisha nimekubali kufanya. Kwa hiyo ongea na uongozi wangu kuhusiana na protocol zote za jinsi sisi tunaweza kufanya collab.
That's good. Okay, anytime kwa mchizi wote ambao unaisikiliza Daladala Beat right now, ambao unaicheck CHANNELTEN Plus, nafikiri ukiwa na ngoma kali anafanyaje? Ana hit DM
Yeah, unaweza kaingia DM yangu, lakini pia kuna numbers pia kwenye bio yangu pale, unaenda straight kuna email pia.
au kuna management, kuna page ya management? Oh, kwa unaweza ku call, WhatsApp nini?
Yeah.
Okay. That's good.
Yeah.
Sasa tupige story kidogo kuhusiana na Mainda. Mainda ni nani bro?
Hii story ya Mainda kidogo naweza nikasema mimi I went studio with an idea, yani kwamba nahitaji niandike nyimbo ambayo itaelezea kwamba ndio hawa mabinti wa mjini wa sasa hivi, lakini mimi ndo nataka awe mtu wangu. Kuna watu ambao wanasemaga kwamba ili ukitaka kuoa inabidi usiangalie labda sura, usiangalie umbile, angalia tabia.
Ucheck wife material na nini?
Ila mimi sijataka kuangalia tabia, nimetaka vice versa, yani mimi yeah, kwa sasa ikawa shida, ikawa title ya nyimbo.
Ah, yani huko vice versa. Wale ambao washikaji wanawaacha ndio unataka iwe pisi yako, ndio iwe wife. Wow.
Kwa hiyo mimi nikawa tu nimebaki na idea kama hiyo. Nikamwambia producer alikuwa na S2kizzy, nataka idea ya hii beat iwe hivi na hivi. Akaniambia kwa nataka jina liwaje. Nikakaa tukabuka studio, tulikuwa wengi wengi kidogo, ilikuwa Whozu. Yeah. Nikakaa nikamwambia kwa tunafanyaje, akasema kwamba idea isiwe labda eti mazoea, yani jina la labda unaita labda mpenzi au labda bodi, idea liwe jina la mtu, yani wewe msifie mtu direct, yani jina la mtu. Tukakaa tukaona jina gani. Sasa mimi sikutaka jina la kisasa la sasa hivi, labda Jacqueline au labda Irene, labda.
Irene.
Nikakaa nikasema tafute jina fulani ambalo mtu akisikia mwenyewe.
Oh yeah, Mainda ni Mainda, okay.
Tukakaa, yeah, tukaona Mainda inafaa.
Au sio?
Yeah.
Take your time right now usikilize Mainda for the first time hapa Daladala Beats, na mimi mwenyewe nakwambia ni aje. Lody Music tumefanya naye is kind of discussion, it's not an interview. We discuss together na tuna mengi ya kudiscuss baada ya kusikiza track. Tuko na DJ XQ DND minute advance 2, be there.
Zombie, Lody Music on this one.
It's two kids, baby.
She don't like me 'cause she like my money. Hata na mimi nimeridhika na mwaga madola. Ili tu wanipenda nataka iPhone.